Seneta hawana mshahara ya maana. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Maseneta hawana mshahara. Kazi ya seneta ni kuoversight. Seneta hana mshahara ya kufanya kazi. Hiyo ndio ukweli ya mambo, Mr. Speaker. Hata mkihoko, hiyo ndio ukweli ya mambo ya kwamba seneta ana mshahara ya kufanya kazi kwa kaunti. Seneta kazi yake ni kuoversight government ama kuoversight county. Na ndio unaona bado sijamaliza ndugu yangu.
Mr. Speaker, nimesikia members wakiongea hapa na nimewasikiza vizuri sana, and I want to put into attention, especially wale ambao wameshaongea and those who are intending to speak here as I listen to them. Mr. Speaker, kuhusu swala ambao umeuliza hii ya Kenya moja, Mr. Speaker, na members wanakuja hapa wanajipiga kifua kabisa na wanatuelezea jinsi ambavyo wale ambao wanajiita viongozi wa Kenya moja wanaweza kuleta maendeleo na kubadilisha maisha yao. Mr. Speaker, nataka kuanza huyu mtu anaitwa Sifuna. Ule mjamaa wa Saboit anaitwa Caleb Amisi. Yeye ni mbunge wa National Assembly. And I want the people of Kenya to listen to me very carefully and we make a reasonable thinking with them. Nataka tufikirie na Wakenya. And 2027 ikifika, let us all make decision. Tutakuwa na decision kwa debe na tutafanya uamuzi. Nataka kuwauliza huyu Caleb Amisi na wale wabunge wote wakina Wamuchomba ambao wanakaa kwa National Assembly, kazi yao is to oversight and to oversight the government of the day. Is not to criticize the government, is to oversight. Wao wafaa watoke nje watuelezee ni kitu gani ambacho kinaendelea ndani ya serikali. Wao ndio wafaa watuelezee. Wao, Sifuna akiwa mmoja wao, ana oversight the county government ambao tuko nazo Kenya, the 47 of them. Huyu Sifuna is one of the gentlemen ambao alibeba pesa kutoka kwa governor wa Isiolo akaenda akagawia ma senators ili na Bwana Guyo asianguke. Na yeye anatuambia kwamba yeye serikali ya William Samoei Ruto hakuna chochote ambacho inafanya. William Samoei Ruto anastahili atoke State House, aende National Assembly, aende pale kwa Senate, aende angalie the oversight ambayo inafanywa na mbunge ama senator na wapatie uamuzi ambao watafanya. Let us make the reasonable thinking, Mr. Speaker. Tuseme sana hapa ukweli. Number two, Mr. Speaker, hawa wabunge wako na CDF. And we all know na tunaona kwa media how the money has been manipulated by the members of parliament in this country, Mr. Speaker. Tuseme sana ukweli hapa. Pesa inatolewa ya kusaidia watoto maskini hapa Kenya waende shuleni. Kuna pesa imetolewa ya shule za serikali zijengwe na ziimarishwe, Mr. Speaker. How many schools? And one of the schools tuliona pale Tharaka Nithi, Mr. Speaker. Over 60 years since tupate uhuru, shule haijaiona simiti, na kuna mbunge pale anakuja kutuambia wewe Mkenya na ujinga wetu ambao tuko nao, anakuambia kwamba yeye anataka kubadilisha maisha ya mwananchi na yeye na pesa CDF hawezi jenga shule.
Mwalimu, mwalimu, kuna swali. Kuna swali, kuna swali. Mwalimu, kuna swali.
How, Mr. Speaker?
Thank you, Mr. Speaker. Mwalimu, a last one, eh? Mwalimu, you have made a serious allegation that Honorable Sifuna went to Governor Guyo and picked some bribes, brought it to senators, and distributed. Do you have evidence to produce here and substantiate what you are saying?
Thank you. Very nice, very nice question, Mr. Speaker. Unaona, these are the kind of the people and the members, Mr. Speaker, ambao tuko nao Kenya, Mr. Speaker. Si anaenda kujibu. I'm answering the question. Si anajibu swali. Mr. Speaker, Ona, ona, si aje jibu swali. Mr. Speaker, tunakaa Kenya. Tunaishi sote hapa, lakini sometime we behave ni kama kwamba hatujui chochote ambacho kinaendelea katika nchi yetu, Mr. Speaker. I want to answer my honorable member hapa kwamba at all, if they want evidence, we are ready to produce them. We are ready to produce it, Mr. Speaker. Hakuna vile watu wachache watakaa kwa kona, wanakuja wanadanganya Wakenya wazalendo, kuja kuambia ukora na propaganda ya uongo Kwamba ati wao wanaweza badilisha nchi ya Kenya, wao wakiwa ndani wako na mamlaka, Mr. Speaker. Waja kuja, kitu ya kwanza wewe muulize, wewe unataka kunibadilisha maisha, kitu ya kwanza umekuwa mbunge, hii pesa umekuwa nazo umefanyia nini? Hii pesa umekuwa kwa senator, kwa senate umefanya nini ya mwananchi ambaye ameona umetubadilisha tuone, Mr. Speaker? Hii tabia ya wananchi kuja kukudanganya hapa kwamba ati wao wako tayari kutubadilisha maisha ili wapate vyeo, ili wapate pesa, waendelee na maisha yao, wanakuja kudanganya hapa, Mr.
I want to inform member, Mr.
Speaker. I want to tell the people of Kenya kwamba we are here, Mr.
You give me a chance. I want to inform member. Something is
Order, order. Mwalimu,
Speaker.
going wrong.
tulia, tulia, tutakupea 2 time. Kuna information hapa na kuna swali pale.
Yeah, something is going wrong in this parliament.
Ile smart class adek kako
Mr. Speaker, nataka kuinform member, mimi si mtu wa kizungu, tamwachia kizungu sababu kizungu tuliachia madoya kotini. Mr. Speaker, nataka kuinform member, maseneta hawana mshahara ya maana. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Maseneta hawana mshahara. Kazi ya seneta ni kuoversight.
Bwana huyu anaongea nini?
Seneta hana mshahara ya kufanya kazi. Hiyo ndio ukweli ya mambo, Mr. Speaker. Hata mkihoko, hiyo ndio ukweli ya mambo ya kwamba seneta ana mshahara ya kufanya kazi kwa kaunti. Seneta kazi yake ni kuoversight government ama kuoversight county. Na ndio unaona bado sijamaliza nini yangu.
Oh, yes. Order, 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 order.
Mr. Speaker, huyu ameongea mambo ya maendeleo, ndio maana namuinform.
Ajui kitu anasema.
Ongea, ongea, ongea.
So naambia mwalimu, inafaa ukae ukijua ya kwamba maseneta hawa maseneta ambao unaona hata hawana chai kwa ofisi yao, wanapata shida mambo gumu.
Order, order, order.
Na Mr. Speaker, nataka niambie member Sifuna kama seneta wa hapa Nairobi, seneta wetu mtarajiwa president wa 2027 pengine. Ukiona huyu seneta anapush hii government, anajua ni nini, kwa sababu naona Senator Sifuna anasema ile MOU yenye walisaini na Ruto, angalia hapa, ile MOU yenye walisaini na Ruto waliagree na Ruto akasema no abduction, no killing judiciary. Hiyo ni kizungu jue. Na hizo vitu zote bado zinaendelea. So Sifuna amejitoa nje, anasema kwa nini hizi vitu zinaendelea na walisign MOU mzuri?
Ona nyene nono mera. Nyene nono.
No abduction, no killing judiciary.
Kama
Why can you explain?
No, no killing judiciary.
Judiciary.
Order, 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 order.
Mr. Speaker, and that's a difference. That's a difference between the Kenya Kwanza and the opposition. And you can see it here. That's the difference between them and us. The way they reason and the way the government will reason.
Wanapiga makofi.
Because the way it's reasoning is different the way we reason, Mr. Speaker. Kwa sababu we are talking about development to the people. Yeye anaongea kuhusu mshahara. Mshahara of the senator is more than 0.8 million. You should be aware.
Ajui.
Senator anapata 0.8 million plus marupurupu 1.1 million. Yeye hata hajui hiyo kitu, Mr. Speaker.
0.8 elewi. Ningesema 800.
Sasa kutuambia kwamba hana pesa, I don't know what is meaning. Number two, Mr. Speaker, huyu senator akona a lot of influence to employ people, akona a lot of influence ambayo anafanyia Wakenya maendeleo. Anafanya oversight. Hiyo oversight anafanya kwa county government is what I have just said is very clear. And that is not why my president have said very clear kwamba hawa watu ambao wanakaa pale kwa boardroom wanakuja kudanganya wachache. And I want to remind Mr. Nuru Okanga ambaye amekaa na mimi hapa kwamba we know what's happening in this country. Unless kama wewe ni mtu ambaye umetoka nje ya Kenya ambao hujajua what's happening in Kenya. I want to tell the people of Kenya kwamba let us stop being wooed by the people ambao wanataka kukudanganya wa Kenya kwa kuwaingiza kwa vya uongo. Kuna tunajua wa viongozi ambao wamechukua watu wachache wanataka kuwaingiza mahali ambapo wanataka kudanganya wa Kenya, Mr. Speaker. We want to tell people of Kenya very clear. 2027 ikifika, sisi kama serikali ya Kenya Kwanza under William Samoei Ruto, we have good plan for the people of Kenya. Only 2 years, Mr. Speaker, we have the track record that each and every Kenyan can bank on it, Mr. Speaker. And if we be given time, we can explain to the people of Kenya chenye William Samoei Ruto amefanya for the last 2 years or 3 years ambao amekuwa kwenye mamlaka, Mr. Speaker. Number last, nikimaliza, Mr. Speaker, I want to tell the people of Kenya, especially the people who come from Western Kenya, Mr.
Ongea serikali kwa serikali waulizane.
Speaker, kwamba
Serikali kwa serikali.
Order, order, Nuru.
wakati huu Tuko ndani ya serikali na tunanukia serikali sisi kama Waluhya.
Kone ke.
And I want to tell the people of Kenya, Mr. Speaker.
Kwani Okanga nigi tich, Okanga kuna kazi.
Sisi kama Waluhya tunanukia katika uongozi wa Kenya, Mr. Speaker. I'm asking the people from Mulembe Nation, 2027 ikifika, tafadhali wacha tusupport William Samoei Ruto amalizie miaka yake 10.
Ni wawili, ni wawili na hao
Baada ya kumaliza miaka yake 10, Mr. Speaker, Musalia Mudavadi ameiva, anachukua hiki kiti, Mr.
wana support Ruto.
Speaker. And that's a sure bet, Mr. Speaker. Musalia Mudavadi is the next president of the Republic of Kenya. Mkiangalia hapa, Mr. Speaker. Wakati niliwaambia William Samoei Ruto anachukua kiti, mulinipiga mkanifukuza hapa. Mkaniambia kwamba William Samoei Ruto hawezi shinda. Leo hii nawaambia na mapema, Musalia Mudavadi aanza kujipanga nao. Wakina Kalonzo Musyoka, watu wa masahani kwenye vichwa. They can never lead this country. Hawana vision, hawana mission yoyote with the people of Kenya, Mr. Speaker. So let the people of Kenya, let us unite and we be behind William Samoei Ruto, the broad-based government yenye tuko ndani, and we are supporting it.